Habari mpenzi mtazamaji, msikilizaji wa kipindi hiki cha swali la leo. Mimi ni Mr. Juvent Paul au Mr. Concepts. Watu wengine huwa wanatumia kuniita mwalimu wa taaluma, ndivyo watu wanapenda kuniita kwa sababu mambo yangu mengi huwa naongelea sana kuhusu taaluma. Huwa napenda sana kuona kwamba taaluma ya shule yoyote, taaluma ya nchi yoyote, taaluma ya taifa lolote inakaa kisawasawa, kuhakikisha kwamba, kwa sababu hakuna namna taifa linaweza likaendelea kama taaluma, kama elimu haijakamata kasi, kama elimu na taaluma havijawekwa sawa. Kwa hiyo, kwa sababu napenda sana huwa kuongelea masuala ya kitaaluma, ndio maana watu wananiitaga mwalimu wa taaluma. Katika kipindi cha leo mpenzi mtazamaji, ninalo swali kutoka kwa msikilizaji. Yeye anauliza swali, anasema, je, ni kweli elimu na afya ni miradi iliyokaa kibiashara kwa nchi au ni huduma tu? Ni kweli kwamba mradi wa afya na mradi wa elimu ni miradi ambayo katika taifa ama katika nchi yoyote imekaa kibiashara au imekaa tu kihuduma tu, kwamba iko pale kwa ajili ya tu kutoa huduma, hailengi kutengeneza kipato kutoka katika hiyo miradi. Sasa hilo ndilo swali la mfuatiliaji alilouliza. Sasa nataka leo nikupatie concept ambayo itakusaidia kufahamu kwamba hivi ni kweli kwamba miradi ya serikali imekaa, miradi ya elimu na afya imekaa kibiashara, imekaa kihuduma tu, kwamba taifa linapoweka hiyo miradi ya namna hiyo linakuwa linalenga nini? Taifa lolote. Taifa lolote. Sasa nianze kusema kwamba katika taifa lolote, mradi wowote unaoanzishwa na serikali ya nchi husika hulenga kukuza uchumi. Hivyo ni lazima ukae kibiashara. Lazima ukae kibiashara. Hiyo ni pointi namba 1 ambayo unatakiwa kuiweka kichwani ikusaidie. Lazima ukae kibiashara. Kivipi? Utakuja kunielewa kadiri unavyozidi kunifuatilia. Huduma zote zinazotolewa katika nchi huwa zinalenga kukuza uchumi wa nchi. Huduma zinazotolewa katika nchi, katika taifa lolote, huwa zinalenga kukuza uchumi wa nchi. Kukuza uchumi wa nchi. Sasa miradi ambayo mtumishi anaweza kuitazama au mtu yeyote anaweza akaitazama katika sura ya kihuduma huduma, kwamba hii miradi ni huduma, hii ni huduma, sio biashara. Ni miradi mitatu. Kuna mradi wa elimu. Ukiutazama utaona kama vile umekaa kihuduma vile. Mradi wa afya, ukitazama mradi wa afya ni rahisi sana kusema kwamba huu mradi umekaa ni huduma, hii ni huduma. Lakini pia mradi wa ulinzi na usalama. Na hiyo ni miradi ambayo katika nchi hiyo miradi ikisimama tayari uchumi wa taifa utaongezeka, kwa sababu kila jambo katika taifa linategemea hiyo miradi mitatu. Kila jambo linategemea hiyo miradi mitatu. Kwa hiyo miradi mitatu ni muhimu sana taifa la namna yoyote likaitazama, maana likaweka jicho lake pale. Kwa hiyo neno huduma ni lugha tu ya kiheshima kwa kazi. Cha muhimu ni huduma hiyo inalenga kitu gani? Huduma. Neno huduma ni lugha tu ya heshima ya kazi. Ni lugha ya heshima ya kazi, lakini cha muhimu kwamba hiyo huduma unayoitoa hasa inalenga kitu gani? Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu anauliza, kwa mfano kama tukisema kwamba elimu ni huduma, afya ni huduma, ulinzi labda na usalama ni huduma tu, ni huduma, ni miradi ambayo inaanzishwa kwa misingi ya kihuduma huduma. Utakuta mtu anauliza, kwa mfano, mtu ana tatizo katika nchi yake, ana tatizo, kuna uvamizi, kuna vita, kuna ujambazi, kuna vitu fulani fulani, lakini mtu anauliza ni taifa gani ama ni nchi gani ambayo inatoa huduma nzuri ya ulinzi na usalama, mimi niende kutafuta huko msaada. Ni taifa gani, ni nchi gani inatoa huduma nzuri ya ulinzi? Sasa huyo mtu anaambiwa taifa fulani huwa lina vikosi vizuri vya nini, vya ulinzi. Huyo mtu anaenda katika hilo taifa, anasema jamani, naomba mnisaidie kikosi katika taifa langu, nina tatizo la ulinzi. Sasa hiyo nchi inatoa kikosi inampatia. Unafikiri kama ulinzi ni huduma? Je, hilo taifa huwa linachukua tu kikosi linampa, ni huduma tu, nenda wakuhudumie? Au yule mtu ambaye anahitaji kikosi lazima aingie gharama ili aweze kupatiwa hicho kikosi?
Ni lazima aingie gharama, ni lazima atoe fedha kwa hiyo nchi ambayo inatakiwa kumpa kikosi kiende kumlinda. Hiyo ni namba moja. Utasikia wakati mtu mwingine anauliza, hivi ni nchi gani ambayo inatoa huduma nzuri ya ujuzi wa urubani, ya ujuzi wa uinjinia, ya ujuzi wa mambo fulani fulani. Ni nchi gani ambayo inatoa huduma nzuri ya taaluma, ni huduma nzuri ya elimu, huduma nzuri ya ujuzi fulani? Huyo mtu anaambiwa ni taifa fulani, ni nchi fulani. Huyo mtu huenda katika hilo taifa kuchukua ujuzi. Je, ule ujuzi anaenda anapewa ni huduma tu, ama ule ujuzi anauingia gharama, anaununua? Mwingine utasikia anaulizia ni nchi gani, ni taifa gani lina ujuzi, lina uwezo mzuri katika kutoa huduma ya afya, maana nina tatizo, nina tatizo hili, nina tatizo lile, nahitaji ni nchi gani ama ni hospitali gani ambayo ina uwezo mzuri wa kutoa huduma ya afya kuhusu hili tatizo. Mtu huambiwa taifa fulani, hospitali fulani ambayo inapatikana katika nchi fulani, hiyo ndio inatoa huduma nzuri, inatoa huduma nzuri ya afya. Ukienda katika hilo taifa kupata afya, lazima utoe hela, tena sio hela kidogo. Kwa hiyo kusema neno huduma, hiyo ni lugha. Ni lugha ambayo hata ukienda hotelini kula chakula, wale wote wanaohudumia pale katika hoteli, wale wanaitwa wahudumu, wanahudumia wateja, wanatoa huduma katika ile hoteli. Na sasa wale watoa huduma wale wenyewe sio wafanyabiashara, kazi yao ni kutoa huduma. Mfanyabiashara ni mwenye hoteli, umeona? Kwa wale watu wanaotoa huduma, wakitoa ile huduma kizembe, maana yake wanasababisha hasara kwa mwenye hiyo biashara. Lakini wakitoa huduma vizuri, wakaitoa kwa bidii, kwa ufanisi, wateja watajaa katika hoteli, yule mwenye biashara yake ya hoteli atapata fedha nyingi kutokana na huduma nzuri ambayo inatolewa na wale watu ambao wanahudumia katika hoteli. Kipato kitapanda na yule mtu basi ataona kuna sababu kubwa ya kuwaongezea mishahara wale watumishi wake ambao katika ile hoteli. Kwa hiyo nikwambie kwamba neno huduma ni lugha ambayo cha muhimu uangalie kwamba hiyo huduma unayoitoa, lengo la hiyo huduma ni nini. Endelea kunifuatilia. Mtu yeyote aliyeajiriwa kufanya kazi yoyote, yeye ni mtoa huduma kwa wateja. Haijalishi ni sekta gani, haijalishi ni serikalini, haijalishi ni sekta binafsi. Lakini mtu yeyote ambaye ameajiriwa kwa namna yoyote, yule mtu ni mtoa huduma. Sasa mfanyabiashara ni yule mwenye ule mradi. Sasa ukitoa huduma kizembe, utasababisha hasara kwa yule aliyekuingiza pale akakuajiri, na hapo utakuja kukuta kwamba hakuna, na ukibahatika unaweza ukaendelea kufanya tu uzembe pale na anakuangalia tu, lakini mfanyabiashara ambacho ni rahisi anaweza akakifanya ni kuondoa katika kazi. Sasa hata mwenye mradi mteja anapopata huduma nzuri kutoka kwako unayetoa huduma, hakika ataitafuta hiyo huduma kwa udi na uvumba, atarudi kwako mara kwa mara kupata hiyo huduma. Na kadiri wateja wanavyozidi kuwa wengi, ndivyo hivyo unavyozidi kumuingizia kipato yule aliyekuajiri, ndivyo unavyozidi kutengeneza nafasi ya yeye kufikiria kukuongezea mishahara. Sasa mtumishi akiwa na fikra kuwa elimu na afya ni huduma tu, anaondoa uzito wa jitihada zinazotakiwa katika kutoa huduma hiyo. Ukiwa na fikra we mtumishi, labda umeajiriwa na serikali kwamba afya ni huduma tu, ni huduma tu, elimu ni huduma tu, lakini kumbuka umeajiriwa na aliyekuajiri anakulipa pesa, umeona, lakini ni huduma tu. Unaondoa ule uzito wa kutoa hiyo huduma. Unaweza ukakaa tu labda kama wewe unafanya kazi katika hospitali, mgonjwa amekuja, unamtazama tu, ni huduma tu. Unamchelewesha matibabu, akipona asipopona una hasara. Unajua mtu ambaye anachukulia ni huduma tu, hafikirii hasara wala faida ambayo anaipata aliyemwajiri. Hilo ndilo tatizo la kubeba fikra kwamba ninachofanya hii ni huduma tu. Umeona, ni huduma tu. Kama ni mwalimu, mtoto akifeli, akifaulu, yana haikuhusu, ni huduma tu. Ni huduma. Kwa hiyo utakuta kwamba kubeba fikra kwamba hicho anachokifanya ni huduma kinaondoa jitihada ambazo hasa zingehitajika katika hiyo huduma unayoitoa ili kuleta ufanisi unaotakiwa. Sasa mtumishi wa serikali ni mtoa huduma katika sekta aliyopangiwa kuitumikia.
Kuitumikia nchi yake, na anatakiwa kufahamu kuwa bidii na ufanisi katika huduma anayoitoa huleta faida kubwa kwa nchi yake ama kwa taifa lake. Sasa je, ni kweli umeajiriwa na serikali, hiyo unayoitoa ni huduma? Hivi ni kweli ni huduma kiasi kwamba hakuna haja ya kujali faida ama hasara itakayotokana na huduma yako? Ama ni huduma tu kiasi kwamba aliyekuajiri hatajali kama atapata hasara kutokana na wewe ama atapata faida kutokana na wewe? Kwa unatakiwa, ndio maana nakwambia mimi nakupa concept. Nakupa concept za haya mambo, ubebe akilini, uzitumie katika kutenda kazi ambayo wewe umeajiriwa nayo. Sasa kama wewe ni mtumishi wa serikali na unalitakia taifa lako maendeleo, zinduka, toka usingizini. Kama ulikuwa hujajua, ulipiganie taifa lako kupitia huduma ambayo serikali imekuambia nenda katekeleze huduma hii kwa wananchi. Fanya kazi kufa na kupona ili ulitoe taifa lako kutoka nafasi moja ya maendeleo kwenda katika nafasi nyingine ya maendeleo. Sasa watumishi wa nchi ambazo maendeleo yao yanaenda kwa kasi hawana hizo fikra kuwa mtumishi wa serikali ni mtoa huduma. Kila mmoja anaifanya huduma yake kibiashara. Ndiyo maana anatoa huduma hizo kwa bidii na kwa ufanisi, kila mmoja kwa nafasi yake, bila kujali bosi anamuona ama bosi hamuoni. Kwa hiyo mtu akishajua kwamba mimi nimeajiriwa na taifa langu, mimi nimeajiriwa na serikali, nalitumikia taifa langu katika misingi ipi, natakiwa kutumika katika mazingira ya kuliletea taifa langu maendeleo, atapiga kazi kwa akili na nguvu zake zote bila kujalisha bosi anamuona ama hamuoni. Sasa bidii hizi husababisha kila mtumishi kuleta faida kubwa katika nafasi anayoifanyia kazi. Katika nchi zinazoendelea wapo watumishi wa serikali ambao wamechukulia huduma zao wanazotoa ni biashara. Kwamba mtu anachukulia, mimi ni mwalimu, kuna mwalimu ambaye anachukulia hiyo huduma ya kutoa elimu kwake ni biashara. Kwa hiyo anaifanya kwa akili na nguvu zake zote. Na wale ndio unaowaona anapanda daraja, anatoka daraja la kwanza anaenda daraja jingine, anaenda daraja jingine, ama anapanda cheo, anatoka kuwa mwalimu wa kawaida anakuwa mwalimu wa taaluma, anatoka mwalimu wa taaluma anaenda makamu, anatoka makamu anakuwa mkuu wa shule, mara utasikia ameteuliwa kuwa afisa elimu, mara utasikia amekuwa sijui mkurugenzi, labda utasikia amekuwa afisa elimu wa mkoa, utasikia sijui amekuwa, yani anaenda anaenda mpaka unasikia amekuwa waziri. Ndio hivyo, sio kwamba eti mtu alikaa tu hapo akapata ile nafasi kibahati bahati tu, au usifikiri kwamba alikaa kazini akafanya kazi kana kwamba anatoa tu huduma tu, anatoa tu huduma, mambo yakienda yasiende, poa tu, si ni huduma tu. Hakuna. Wale watu wamepiga kazi wakatoa jasho. Ndio maana unaona katika zile position. Ndio maana mtu anayetambua kwamba this is my business, anafanya kazi like it is his or her business, anaifanya kazi kwa akili na nguvu zake zote. Yule mtu unaweza ukakuta alikukuta kazini, anapanda daraja anakuacha, na unaendelea kulalamika kwamba kuna upendeleo. Alikukuta kazini, unashangaa amekuwa mkuu wa shule, unaanza kulalamika kuna upendeleo. Unasikia kateuliwa amekuwa afisa elimu, unashangaa ameteuliwa sijui amekuwa afisa, amekuwa mkurugenzi wa kitu gani, au amepelekwa katika ofisi ya kitengo fulani, unaanza kulalamika kuna upendeleo. Hakuna, kuna watu wako serious katika kazi zao, wanapiga kazi kuhakikisha wanalinufaisha taifa lao, na kupitia kunufaisha taifa lako, hapo ndipo na wewe utanufaika. Kwa hiyo wapo watu, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi kivivi tu, hapo tu wametulia, ni huduma tu, ni huduma. Ikifanikiwa kazi, isipofanikiwa si ni poa tu, ni huduma. Mtu anaingia kazini, anatoka jioni, anaingia kazini, anatoka jioni, anaingia kazini. Yaani ni hivyo tu, ndo maisha yake, ni huduma tu, ni huduma tu, ni huduma. Hakuna kinachofanyika huko, hakuna faida ambayo mtu aliyekuajiri anaipata kutoka kwako. Na hapo usitarajie kwamba utapanda daraja, utapewa cheo chochote, utabadilishiwa kitengo. Cha muhimu hapo ni kwamba usipoonewa huruma ni kwamba unaweza ukachukua hata hiyo nafasi ulionayo ukaipoteza, ukashushwa chini, kwa sababu ukutambua majukumu yako, ukutambua taifa lako linataka ufanye nini katika hiyo nafasi ambayo umepewa. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, mpenzi mfuatiliaji, naamini kwamba sasa umeshanipata. Umeshanipata kwamba huduma, kwamba elimu basi tuite ni huduma tu, afya tuite ni huduma tu, au tuichukulie sisi tulioajiriwa katika hizo sekta kwamba that is our business. Yani ukiajiriwa katika afya hiyo ni biashara yako, ukiajiriwa katika elimu hiyo ni biashara yako. Yani pambana, kutokana na kupambana hapo ndipo utapata kupandishwa daraja kiurahisi, utahamishwa vyeo, yani mpaka mwenyewe utakuwa mpaka uvitaki. Lakini ukakaa tu kaita ni huduma, utasugua sana benchi.
Utasugua benchi na kuambia piga kazi mpaka kieleweke, uone kama serikali haitakuona na ukufanyia hicho ambacho unataka serikali ikufanyie. Asante sana.